Mwambia mtu usitumie hiki, lazima mwambie tumia hiki. Ukimwambia usinywe
Lazima umpe njia mbadala afanye nini kama asifanye hicho.
naam. Ukimwambia hiki kitu kina madhara au hiki kitu sio salama kwa afya yako, lazima mwambie afanye nini au atumie kipi sasa ambacho kina faida na kina madhara. Kwa sababu kila kitu ambacho tunakitumia kinatutengeneza tuwe jinsi tulivyo.
Okay.
Kwa hiyo tutazungumza, tutaangalia njia mbadala sasa za kufanya matatizo ya baadhi ya athari za baadhi ya mambo, jinsi ya kuyaepuka.
Okay.
Jinsi ya kufanya sasa kama njia mbadala ya kuepuka hizo changamoto.
Okay.
Naam.
Sawa, tunaanzia wapi kwenye hayo?
Wanawake, mjipake mkaa usoni, makeup zinaleta sumu mwilini. Wanawake, mjipake mkaa usoni, makeup zinaleta sumu mwilini. Sisi wanasayansi wakati tunauheshimu sana mkaa, kwa sababu mkaa ni carbon na unayo nguvu ya kupambana na sumu za aina zote. Hata kama mtu ameng'atwa na nyoka, mkaa ni dawa mojawapo nzuri kabisa ya kuweza kuizuia hiyo sumu isiweze kumwathiri huyo mtu. Lakini hata kama mtu amekunywa sumu, mkaa unao uwezo wa kuidhibiti ile sumu isiweze kumwathiri huyu mtu ambaye amepata hilo janga la kunywa sumu na akaendelea kuwa mzima kabisa. Kwa hiyo hata mwanamke akipaka mkaa kwenye uso badala ya makeup, anapopaka mkaa kwenye ngozi, ile ngozi inageuka inakuwa sio sehemu salama tena kwa bakteria waovu kuendelea kuishi pale. Kwa hiyo ina maana wataondoka na wataacha afya yako na ngozi yako ikiwa salama. Ndio maana sisi ambao tumetembea tembea nchi mbalimbali, ukienda kwa baadhi ya nchi za mbele kule, huu unga wa mkaa huu unakuta unauzwa kwenye supermarket kama unga yani. Unga mkaa unauzwa kama unga, kama mchele, kama sukari kwenye maduka kabisa, kwa sababu wanafahamu faida zake.
Okay.
Tofauti na sisi huku Afrika. Afrika tuna vitu vingi vizuri, lakini tunavidharau, tunavichukulia poa. Ndio maana unaona siku zote Waafrika mnaendelea kuwa wasingizaji duniani kwa sababu ya kutokuzingatia na kutokuheshimu vitu vyenu ambavyo mko navyo. Kwa hiyo unachukua ule unga wa mkaa, unachukua ule mkaa unausaga, kutengeneza unga wake, alafu ule unga unatia maji kidogo, unakoroga koroga, alafu unakuwa unajipaka. Utashangaa, utaona afya yako inakaa vizuri kabisa na matatizo ya ngozi hutasikia tena. Lakini pia mkaa huu unaondoa sumu, maajabu yake pia unaondoa sumu ndani ya mwili lakini pia nje ya mwili, kwa sababu mkaa ni carbon.
Okay.
Naam.
Kwa badala ya makeup watatumia zaidi unga wa mkaa.
Kabisa kabisa. Naam, kabisa kabisa.
Bwana, kwa watu watakuwa watazamani. Yule akasema mambo gani haya? Ama ndio yale mambo ya usiku yale.
Hapana, inakusaidia. Unajua siku hizi magonjwa ya ngozi haya kidogo yanakuwa yanaongezeka sana. Sasa kati ya unajua mkaa ni kama nilivyosema una uwezo mkubwa sana kupambana na sumu. Kwa hiyo utakusaidia uwe salama kabisa. Hata kama mfano una miwasho, kwenye ngozi yako unasikia una miwasho, una vipele, yani kuna una sijui nini, na nini, ngozi yako haiko sawa.
Okay.
Koroga koroga ule mchanganyiko wa mkaa ule rojo rojo paka pale.
Okay.
Utaona ukishapaka acha, paka fukaosha, ukishapaka acha ikaukie pale, baada ya muda futa futa tuna na uondoe ule wa juu juu, alafu baada ya muda nawa, utaona afya yako inakuwa vizuri kabisa na haya matatizo utaweza kuepuka kabisa. Hii ni dawa ambayo nafikiri hata kama watu ambao mtu ambaye yuko nje, ukiingia kwa mfano kwenye mitandao hata hii ambayo inauza bidhaa kama sio Alibaba sio nini, hii mitandao ya nje, wewe ingia mle uangalie. Yaani Google, ingia Google, alafu tafuta hizi kampuni zinazo za nje zinazouza vitu online. Ingia mle alafu ulizia bei ya mkaa, unga wa mkaa ujue bei yake ni shilingi ngapi. Wewe ingia tu. Ni si Alibaba si nini, zile application zile kampuni zinazouza za madalali wanazouza vitu duniani kote.
Asante.
Ingia mle alafu tafuta unga mkaa, kilo inauza bei gani, utajua kwamba ina umuhimu sana kwa afya yako.
Asante. Bwana, huyo ni DrGreyson na hilo ni jambo la kwanza, na bila shaka wanawake mmesikia na wale wapenzi wa makeup pia mmesikia. Lingine daktari ambao tuko nalo.
Ukimaliza kuoga, piga msamba hadi maji yakauke. Ukimaliza kuoga, piga msamba hadi maji yakauke.
Msamba huu dokta, ama kuna msamba mwingine?
Kama Van Damme, unajua magonjwa ya fangasi yamekuwa yakiongezeka sana, yakiwasumbua wanawake kwa wanaume. Sasa changamoto mojawapo ya au sababu mojawapo ya kuongezeka kwa hizi fangasi ni pale unapomaliza kuoga alafu ukavaa nguo bila kukauka. Unapomaliza kuoga ukabaki na maji maji alafu ukavaa nguo, yale maji maji yanayobaki sehemu za siri, ule unyevunyevu na yale maji maji inakuwa ni kivutio kwa fangasi. Sawa? Kwa hiyo utafanya fangasi kwako atakuwa ndio makao makuu yake. Lakini pia jitahidi, siku hizi sabuni zimekuwa nyingi sana, makampuni yanauza sabuni ni mengi sana. Jizingatia utumiaji wa sabuni. Baadhi ya sabuni zinakuwa zina kemikali kali sana, kiasi kwamba zinaenda kuondoa wale bakteria wazuri au walinzi kwenye ngozi yako. Lakini pia hizi sabuni wanakuwa wamekuandikia zingine kwamba hii sabuni usitumie mara kwa mara. Sawa? Sasa wewe ukichukua ile sabuni, kama sabuni umeambiwa usitumie mara kwa mara, afu ukaitumia mara kwa mara, kiasi kwamba inageuka sasa, baada ya kuwa dawa inageuka inakuwa sumu. Kumbuka kila anayetengeneza kitu anaweka maelekezo jinsi ya kuweza kukitumia hicho kitu. Kwa sababu yule aliyetengeneza kitu ndo anakijua vizuri hicho kitu na anakuwa amekuwekea maelekezo jinsi ya kukitumia ili uyaepuke yale madhara. Sasa Watanzania wengi au Waafrika wengi hamna muda wa kusoma maelekezo.
Kabisa.
Kwa hiyo unanunua sabuni unatumia kwa akili zako. Kabla unaponunua kitu chochote kile, kabla ukitumia zingatia maelekezo ya yule aliyekitengeneza ili uwe salama, vinginevyo utakuja kuzalisha matatizo baada ya kupata faida.
Asante. Bado natafakari msamba.
Mpaka sasa hivi. Okay.
Licha ya hiyo, lakini pia ni njia moja kwa kufanya mazoezi. Unajua mazoezi pia ni muhimu sana. Ya unasaidia pia kuweka vizuri kabisa. Nafikiri watu ambao wamepita kwenye sanaa za mapigano wanaelewa mafaida ya mambo kama haya. Ni mazuri sana kwa afya.
Asante. Sawa, bwana, hilo ni lingine ambalo inabidi pia tulichukue kwa DrGreyson Babishomba. So kama unajiandaa kuingia bafuni, hebu kumbuka na msamba. Ila bafuni kwa makini, sio ukapiga msamba ukateleza vibaya ukanitia kesi mimi. Tafuta eneo la kupigia vizuri ili vitu viweze kukaa sawa. Kingine daktari ambacho tuko nacho asubuhi hii.
Mnaopenda bia, mnywe juisi ya aloe vera badala ya bia, kwa sababu utamu mnaopata kwenye bia mnaweza mkaupata kwenye juisi ya aloe vera. Yaani utamu ambao mnaupata kwenye bia mnaweza mkaupata kwenye juisi ya aloe vera. Unajua sasa hivi kumekuwa na ongezeko la magonjwa kujitakia, magonjwa kama kisukari aina ya pili.
Dokta.
Sasa kama kwa mfano hii kisukari aina ya pili inasababisha mambo makubwa matatu: bidhaa za viwandani, uzito na unywaji wa pombe kupita kiasi. Lakini hii aloe vera, juisi ya aloe vera hii inao uwezo wa kuirejeshia nguvu na mamlaka kongosho yako ikaendelea kuzalisha insulini na ikaweza kupambana na sukari ndani ya mwili. Licha ya hiyo, kuna watu ambao afya zao ni kama magari ya mkaa. Wiki hii mzima, wiki ijayo anaumwa. Wiki hii mzima, wiki ijayo anaumwa. Kwamba hii hali inakuwa inasababisha mambo makubwa mawili. Cha kwanza ni kuzidi kwa sumu mwilini, lakini cha pili kinga zao za mwili zinakuwa ni dhaifu. Sasa hii juisi ya aloe vera ina uwezo mkubwa sana kuzipa nguvu na kuziimarisha kinga zako za mwili. Kiasi kwamba kinga zako za mwili zitakuwa zina nguvu na zitakuwa zina uwezo wa kuweza kudhibiti magonjwa na kuweza kupata magonjwa mbalimbali haya ambayo yanasababishwa na baadhi ya vyakula au vinywaji au mazingira. Kwa hiyo ni njia mojawapo. Hata wagonjwa, watu ambao wana upungufu wa kinga mwilini, wana virusi vya ukimwi, wanashauriwa sana kutumia hii juisi angalau unakunywa kwa kiasi moja angalau kila siku kwa siku 7. Inakusaidia kuboresha kinga za mwili na kuweza kurejeshea ile afya ambayo utakuwa umeipoteza kutokana na kushambuliwa na wale virus. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo inatumika sana duniani kuja kukabiliana na magonjwa ya ndani ya mwili lakini pia ya nje ya mwili.
Eti ndugu zangu wanywaji, kwenye ladha hapo vipi? Zinafanana?
Nafikiri kwani bia ni tamu?
Bia tamu anasema hivyo, hata Mario alisema.
Bia si chungu. Bia si chungu lakini. Bia si chungu.
Bia mimi si mnywaji.
Si chungu. Bia ni chungu na aloe vera ni chungu, na uchungu wa aloe vera ni mkubwa kuliko wa bia. Kwa hiyo maana aloe vera ni tamu kuliko bia kwa sababu ina uchungu zaidi kuliko bia.
Asante, mimi siweki jambo hapo. Basi sawa, bwana, tuichukue hiyo pia kutoka kwa DrGreyson Babishomba, ameweza kuitoa hapo, kwa ni swala la kuifanyia kazi tu. Lingine daktari ambao tuko nalo,
Kutembea usiku kunapunguza nguvu za kiume.
kutembea huku huku.
Kabisa, kutembea usiku kunapunguza nguvu za kiume. Unajua mwanaume anaposhiriki tendo la ndoa kwa mara moja, sasa umekimbia kilomita 7. Sasa wanaume wengi anashinda kazini siku nzima, halafu usiku anakesha baa. Anashinda kazini, anakesha baa. Hapati muda wa kupumzika. Anakuwa hana hata anapoenda kwenye tendo anakuwa hana utulivu wa akili. Ndio maana tunashauri hata muda mzuri wa kushiriki tendo la ndoa ni asubuhi. Kwa sababu ni asubuhi, kwa sababu asubuhi kuanzia saa 11 saa 12. Kwa sababu ukilala saa 3 au saa 4 usiku hadi saa 12 asubuhi inakuwa mwili umetulia, akili inakuwa imetulia. Kwa hiyo utaweza kushiriki tendo la ndoa vizuri, lakini pia asubuhi ni muda ambao mbegu zako za kiume zinakuwa zina nguvu zaidi. Kwa hiyo hata wanaume wale ambao wanakuwa na shida ya mbegu, mara mbegu hazina uwezo, mara zina nini, inasaidia wakati wa asubuhi mbegu zako zinakuwa zina nguvu zaidi. Lakini pia kumbuka mwanaume anakuwa na uwezo wa kutungisha mimba kila baada ya masaa 24. Ina maana sasa kama unashiriki tendo la ndoa kila siku asubuhi, ina maana kama ni saa 12 kila siku, na maana inakuwa hata masaa 24 kila siku ambayo ndio mbegu za mwanaume kwa zinakomaa. Kwa sababu kila mwanaume ambaye ana afya njema huwa anakuwa na hamu ya tendo la ndoa kila baada ya masaa 24 na mbegu zake zinakuwa zimekomaa kila baada ya masaa 24. Kwa hiyo na ndio maana ni vizuri zaidi hata baa zifungwe saa 2 ili watu wakalale mapema, wapate kuwa na afya njema, wapate utulivu wa akili. Sasa hivi naona magonjwa ya akili sasa hivi yanaongezeka, watu wanafanya matukio ajabu ajabu. Kati ya chanzo kinachosababisha matokeo ni watu kutokupata muda mzuri wa kulala. Kumbuka jinsi ulivyo ni matokeo ya akili yako. Akili yako ndio inaongoza mwili wako na maisha yako kwa ujumla. Ikiwa akili yako haiko sawa, kila kitu chako kwenye maisha yako hakipo sawa. Ndio maana tunasemaga pia hata mtu anapoumwa, kinachoanza kuuma cha kwanza ni akili. Sawa, akili ndio inauma, kisha umwa kila kitu kwenye maisha yako kinakwisha. Kwa sababu ipo nguvu katika akili. Jinsi ulivyo wewe ni matokeo ya akili yako.
Okay.
Naam.
Sawa. Mimi naomba nisiweke neno hapo. Tumeichukua hiyo pia. Kuna lingine dokta?
Watu wenye madeni mtafune pilipili kabla ya kushiriki tendo la ndoa.
Watu wenye madeni.
Watu wenye madeni watafune pilipili kabla ya kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu pilipili inao uwezo mkubwa sana wa kusisimua mfumo wa fahamu katika ubongo, hali inayopelekea kiwango cha hisia na hamu ya tendo la ndoa kuwa juu. Sawa? Kwa hiyo hata wanawake wale ambao wanakuwa hawana hamu, kwa mfano mtu ana madeni, kwa mfano mtu ukiwa na madeni unakosa utulivu wa akili. Ukikosa utulivu wa akili, ina maana ile hamu hauwezi kuwa nayo, nguvu hauwezi kuwa nazo.
Lakini pilipili itasaidia kupandisha kiwango cha hisia na kiwango cha hamu kitakuwa iko juu. Hata wale wanawake ambao wanakuwa wanapata shida ambao wanakuwa, unajua kwa mwanaume anakuwa na upungufu wa nguvu za kiume, mwanamke anakuwa na tatizo la kutokuwa na hamu ya tendo. Kwa hiyo hata wanawake ambao wanakuwa hawapati hamu ya tendo, ukiwa unakunywa hii, unatafuna hii pilipili, utashangaa hata ukiguswa tu nywele unaona hisia zinapanda. Ukiguswa tu hata kidole hisia zinapanda. Hata ukiguswa ukucha, ukiguswa tu ukucha unaona hisia zinapanda.
Bwana. Pilipili hiyo.
Pilipili hiyo. Kwa hiyo hata kama wewe una hamu ya tendo, hauna nini, utaona mambo yako yanakaa vizuri kabisa. Lakini pia kutokana na uwezo wa pilipili kufanya mzunguko wa damu kuwa mkubwa, kiasi kwamba hata mwili wako unaanza kujipatia mahitaji yake kwa namna nzuri na kwa namna rahisi sana. Yaani pilipili, unajua kawaida ya mwili huwa unapata malighafi zake kutoka ndani ya damu. Kwa hiyo mzunguko wa damu ukiwa uko vizuri, ukiwa uko kasi, ina maana hata mwili wako wewe pia utaweza kujipatia mahitaji yake kwa namna rahisi, kwa sababu mwili wako malighafi zake kubwa unazipata kwenye damu.
Kabisa.
Kwa hiyo mzunguko wa damu ukiwa uko vizuri, damu inafika kila sehemu, ina maana hata mwili wako sasa kujipatia mahitaji yake kwa namna rahisi sana. Hata kama una magonjwa haya, kwa mfano watu ambao wana vidonda, watu wanashauri wasikae na njaa sana, kwa sababu mwili wao unahitaji sana vitu virutubisho. Ndio maana ukiwa unaumwa hata wewe pia unashauriwa ule vyakula ambavyo vina afya, kwa sababu mwili wako unategemea hiyo vitu ili kujijenga na kuweza kujitibia ugonjwa wowote. Na ndio maana tunasemaga kwamba mwili wako wewe unao uwezo wa kujitibia ugonjwa wowote ule, na ndio kanuni kuu ambayo Mungu aliiweka mwanadamu aitumie kujitibia. Sasa isipokuwa watu mnapuuzia, ndio maana mtakimbia hizi njia zingine. Lakini maisha ni marahisi sana ukizingatia haya mambo.
Asante.
Naam. Sasa naam.
Bwana, tuichukue hiyo.
Kwa hiyo kama kuna mahali ambako hujaelewa vizuri, unaweza ukanitafuta nikakuelewesha kwa namba yangu ile ile ambayo ni 06 28 82 12 42. Yaani kwa wale ambao kama uko nje labda unaangalia YouTube unaanza na alama kujumlisha alafu 255 alafu 0 alafu 6 alafu 28 82 12 42. Kwa hiyo ni njia ambayo inafanya kazi vizuri na ukitumia utaona mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Okay. Sawa. Bwana, namba ya simu iko wazi, unaweza ukatupigia simu tukazungumza. Ni 0746 100 519, 0746 100 519. Kama una swali kwa DrGreyson Babishomba yuko hapa atalijibu vizuri, lakini pia unaweza ukatupigia kwenye 0759 18 88 88, 0759 18 88 88. Hizo ndo namba za simu mbili ambazo unaweza ukazitumia, 0759 18 88 88. Wa kwanza ni huyu hapa. Yes, hello.
Yes, habari ya hapo mjengoni.
Salama, karibu sana.
Asante, nimemwelewa hapo dokta anachokisema kuhusu swala la juisi ya aloe vera. Naomba nifafanulie kidogo. Hiyo juisi nilishawahi kuitengeneza nikanywa, ila niliharisha sana. Ila baada ya hapo nilikuwa na changamoto ya tumbo, lakini nahisi ilinisaidia. Kwa hiyo kwenye kuharisha ni sehemu ya kawaida au labda ni changamoto nyingine tena hivi?
Ni majanga mengine. Asante, anakujibu dokta. Sasa tumjibu kwanza huyu.
Sawa sawa. Ni kweli unajua kila kitu ni kizuri, lakini ukizidisha inaweza kuleta changamoto. Sasa kwenye swala la matumizi sasa lazima uzingatie vipimo.
Okay.
Jitahidi kunywa nusu ya glass ile ya robo ile, kunywa nusu yake, sawa? Unaweza ukanywa asubuhi na jioni kwa siku 7, usizidishe hapo. Ukizidisha pia ni changamoto. Kwa hiyo zingatia vipimo. Kila kitu ni kizuri lakini kitumie kwa wastani.
Kwa wastani.
Usizidishe kipimo, yes. Ukizidisha kipimo inaweza kuleta changamoto.
Okay. Sawa. Yes, hello.
Halo?
Yes, habari za asubuhi. Kaa mbali na radio, kaa mbali na radio, kaa mbali na radio. Yes, karibu.
Naomba dokta arudie hapo kutumia pilipili ukiwa una hamu ya tendo la ndoa.
Hapo kwenye hamu ya tendo la ndoa.
Sijasikia vizuri.
Asante. Sawa, msikilizaji, ukipiga simu zima redio yako ama kaa mbali kabisa na redio tusikilizane vizuri. Okay. Yes, hello. Haya, sasa hizi punguza sauti ya redio yako. Sasa msikilizaji bwana, usipiga simu ukiwa umewasha redio, nitakuwa nakutoa kwenye line kwa sababu tunahitaji utulivu kidogo. Ukipiga simu redio iwe mbali ama isisikike kabisa ili tuweze kwenda sawa. Sawa, kuna huyu pia kwenye line. Hello.
Unaongea na Kevin kutoka Ubungo Maziwa.
Karibu sana Kevin.
Mimi dokta nimemsikiliza, kuna shida moja mimi imenitokea, na hii ilitokea kutokana na mke wangu anatumia kemikali za sabuni na nini hizi vipodozi. Sasa Nilikuwa naomba dokta nisaidie kwa sababu mke wangu mimi nikimwambia anakuwa mbishi. Hapa kidogo dokta nisaidie kwamba hii ni tatizo, maana nimesikia nikamwambia, lakini yeye anakuwa ni mbishi.
Anataka mpaka dokta azungumze. Aya basi anazungumza naye sasa hivi. Anasikiza redio mkeo?
Ya, anasikiza redio. Mimi mwenyewe nimemfungulia pale baada ya kuwa kidogo nani ile imepita tangazo lile. Nikamwambia hebu sikiliza, wewe si ninakwambiaga kila siku ache kutumia hizi nani hapo, anakuwa ni mbishi. Anaambia hamna, sio kweli.
Aya. Asante bwana, analipatia majibu dokta.
Ah, nashukuru.
Aya, tumalize na simu ya mwisho hii hapa. Hello.
Oh, ndio bwana kaka.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa. Nimemsikiza dokta hapa, nipo hapa Mkuranga di Mdoe hapa Mkuranga.
Aya, karibu Mdoe.
Nimemsikiza dokta vizuri kuhusu mkaa hapo, dawa hiyo ya mkaa. Sasa watu wengi wanatumia sana lotion hizi, sio tu wanatumia, tunatumia. Sasa je, ina yani affect yake na huo mkaa inakuwa inatoa bakteria, yani bakteria wanaotumika katika lotion hii. Je, utakata yani mtu anakuwa yani ukitumia mkaa ung'avu wake unakuwa vipi, na ukitumia ya lotion inakuwa
Ama kipi kina faida zaidi, maana yake unataka kumaanisha hivyo kiafya?
kipi kina faida zaidi? Na vile vile hiyo katika sumu hapo, mfano nyoka kakuluma, umeona, kwa sababu kuna vidude fulani tunatumiaga unabandika hivi anapokuluma nyoka. Kwa hiyo kwa hiyo mkaa na ile inakuwa ni sawa, au ile inakuwa na nyingine mapigo mengine na mkaa na mapigo mengine. Hilo tu ndugu zangu.
Bwana, asante sana, wewe na asubuhi njema.
Haya.
Dokta, nadhani tujibu hayo maswali ya wasikilizaji watatu ambao tumeweza
Sawa sawa, yako maswali manne, nianze kujibu moja baada ya lingine.
Okay.
Sasa nianze, mtu wa kwanza aliuliza kuhusu pilipili kwenye tendo la ndoa kwamba ina faida gani na inafanyaje kazi. Sasa pilipili huwa inasaidia kuongeza mzunguko wa damu. Sasa mzunguko wa damu kama uko vizuri, hata hamu ya tendo inakuwa inaongezeka. Lakini pia kama nilivyosema, pilipili huwa inasisimua mfumo wa fahamu wa ubongo. Kwa hiyo itakayopelekea kiwango cha hisia kwa kizuri zaidi.
Okay.
Kwa hiyo unashauriwa pilipili. Ndio maana hata wewe nyumbani hapo ukipika chakula alafu ukaweka pilipili, ukimaliza kula kile chakula utaona hata mapigo ya moyo yanabadilika. Unaweza kufanya utafiti wewe mwenyewe nyumbani. Kila chakula ambacho kina pilipili, mapigo ya moyo yanabadilika. Utaona jasho linakutoka. Sawa. Sasa tunashauri zaidi unaweza ukaitumia kwenye chakula au kwenye kwa namna yote unaweza ukatafuna kama unaweza, kwa namna zote zile. Utaona mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Okay.
Hata kama kuna watu ambao anakosa hamu ya tendo labda kwa sababu kuna baadhi ya mambo hayajakaa sawa, labda shinikizo la damu liko vizuri au ana changamoto nyingine. Sasa kati ya njia nzuri ya kuweza kurekebisha matatizo ya shinikizo la damu ni hiyo pilipili. Kwamba ukitumia kufanya uwe vizuri kabisa na kuondolea changamoto ambayo inakufanya sasa upelekee upate changamoto hiyo.
Asante. Sawa.
Sawa?
Twende swali la pili kwa ufupi.
Lakini pia hapo hapo kuna watu wengine wanakuwa hawana matendo labda kwa sababu homoni haziko sawa. Kwa hiyo kabla kuangalia kwanza kuondoa kutibia, jua kwanza chanzo ni nini. Labda wewe ni mnene sana, kwa hiyo unene unasababisha homoni zako zisiwe sawa. Kwa hiyo kama homoni haziko sawa ndio maana unaona unakosa hamu ya tendo. Lakini kuna mtu mwingine anakosa hamu ya tendo kwa sababu haelewani na mwenza wako. Kuta mwanaume na mwanamke ndani hawana maelewano. Sasa mwanaume hapa ni wengine wanaume. Mwanaume ukiwa haumhudumii mkeo, unamnyanyasa, unamtukana, unamwambia maneno mabaya, mwanamke anakuwa hana hamu tena kuelekea wewe. Ndio maana mwanaume ameelekezwa hata kwenye vitabu vya dini ampende mke wake.
Okay.
Swali la pili ameuliza kuhusu sabuni. Ziko sabuni mbalimbali.
Sabuni na
Ziko sabuni ambazo zinatengenezwa kiasili sasa hivi, wanatengeneza kwa kutumia mimea. Zile zinafaa zaidi kwa sababu kama nilivyosema, unapotumia hizi sabuni ambazo zina kemikali kali sana, zinaenda kuua wale bakteria walinzi. Kumbuka kwa mfano huyu aliuliza swali alikuwa anaongelea zaidi upande wa mwanamke. Sawa. Sasa kwenye maumbile ya kike pale kuna bakteria ambao ni walinzi. Ukitumia sabuni yenye kemikali inaenda kuwaondoa wale. Kwa hiyo pale panabaki wazi, panabaki watupu. Kwa hiyo wakija wale bakteria waovu wanaingia tu, wanaingia tu, wanaingia tu, wanaingia tu. Ndio maana sasa hivi unaona PID, unaona fungus, wanawake wengi wanakuwa zinawasumbua. Ni sawa sana ule uchafu wa sikioni. Kwamba utakiwi, tunasema kwamba kwenye sikio usichokonoe kutoa ule uchafu kwa sababu ile ni ulinzi wa sikio. Mdudu anataka kuingia na nasa pale. Sasa hata kwa wanawake vile vile ni vile vile. Lakini pia wanawake wapunguze sana pia kujiosha sana. Unajua mwanamke kawaida huwa anatokwa na ute kwenye sehemu zake, sehemu yake ya uke. Ambao ule ute kazi yake ni kulinda ule uke. Sasa wanawake siku hizi hawaelewi, wanaona kama vile ni uchafu ule, wanaojiosha sana wanauondoa. Sasa kumbuka wadudu waharibifu wanapokuja waga wananasa pale na kufanya uwe salama. Sawa?
Lakini mtu mwingine aliuliza kazi ya mkaa. Kazi ya mkaa kama nilivyosema, mkaa ni carbon na kazi yake kubwa ni kupambana na sumu. Kwa hiyo tunachokumbuka maradhi kwa binadamu, 70% ya magonjwa yanayosumbua watu, 75% yanasababishwa na sumu nyingi ndani ya mwili. Kwa hiyo ina maana sumu, ukiondoa sumu, kuna watu ambao mtu amefanya vipimo kila sehemu, ameenda huko amepima, ameenda huko amepima, ugonjwa hauonekani, lakini ajisikia anaumwa. Kwamba mtu mwingine unaweza kukuta ana sumu mwilini. Hizo sumu zinasababisha labda anakaa kwenye mazingira ambayo yana kemikali au anatumia sana madawa au matumizi ya vipodozi kupita visivyokuwa salama yanapelekea kuwepo kwa sumu, au matumizi ya bidhaa zilizotengenezwa viwandani kwa sana. Kwa hiyo mkaa ni bora, njia bora zaidi hata kwa wale ambao labda alitumia njia za uzazi wa mpango zikamletea changamoto, inasaidia pia kuondoa yale madhara ambayo kutokana na kusababishwa na zile dawa, unarudi kuwa salama kabisa.
Okay.
Sawa? Lakini kwa auliza pia kwa mfano mtu ameng'atwa na nyoka, jinsi ya inatumikaje, si ndio? Swali lake lilikuwa. Sasa kwa mtu ambaye ameng'atwa na nyoka, hii tunaitumia kama huduma ya kwanza. Kwamba anaweza kama mfano unataka kumpeleka hospitalini, lakini kabla ya kumpeleka hospitalini labda sehemu ambako ulipo, labda kituo cha afya kiko mbali au labda hauna usafiri wa haraka. Unaweza ukachukua, unasemaga unachukua kitambaa cheupe, unatia unga wa mkaa mle, alafu unaweka maji kidogo, alafu unamfungia kwenye kidonda yule mgonjwa. Lakini pia unaweza ukachukua kiwango kidogo sana cha kwa mfano kijiko kimoja cha mkaa, unakoroga kwenye maji ya kawaida, unampa na kunywa mgonjwa wakati unaenda kumpeleka kituo cha afya. Kwa hiyo ukifanya hivi utaona mgonjwa wako unaweza kumfikisha hata hospitalini akawa ashapona kabisa. Kwa hiyo ni njia moja hapo inafanya kazi vizuri kabisa.
Okay. Okay.
Naam.
Basi sasa tumejibu kwa ufupi sana maswali, lakini bila shaka kila ambaye ameuliza ameweza kupata majibu vizuri. Dokta, kuna chochote cha kumalizia
Kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako.
au utakuongezea jambo?
Sawa sawa. Kama nafikiri ni yes, nitolee ufafanuzi pia kwa huyu ambaye aliuliza kuhusu hizi sabuni.
Yes. Kwa ufupi sana.
Kumbuka mimi kuna baadhi ya sabuni ambazo nilizipitia nikawa nasoma soma maelekezo. Unakuta kwa nyingine wamekuandikia kabisa, bwana, hii tumia, usitumie kila siku, usitumie mara kwa mara. Sasa wewe ukienda kinyume inageuka inakuwa tatizo. Maana tunashauri zaidi watu wapende kutumia zaidi bidhaa ambazo zimetengenezwa hasa sasa za Tanzania. Tujifunze uzalendo kidogo wa Tanzania. Jua sisi wa Tanzania tatizo letu vitu vyetu tunavichukulia poa, tunaviona vina maana, tunapenda kutoka nje. Kwa hiyo tujitahidi kuzingatia. Lakini pia unapotibia tatizo lazima ujue chanzo cha tatizo ni nini. Kabla hujatumia dawa, ondoa kwanza kisababishi au mzizi wa tatizo.
Okay.
Kwa mfano labda unaumwa malaria kila wiki, labda kila mwezi unaumwa malaria.
Okay.
Sasa hutaki kutumia dawa za malaria peke yake, unatakiwa pia uondoe mazalia ya mbu ili mbu asiendelee kuzaliana. Hizo utakapotibu usiugue tena.
Kabisa.
Ukifanya hivyo utaona mambo yanakuwa mazuri kabisa. Mungu anakubariki.
Bwana Dr. Sisi tukushukuru sana na kila laheri. Nambari ya simu kwa mara nyingine?
Asante sana. Namba ya simu, namba yangu ya WhatsApp, iko WhatsApp hii ni 0628821242. Kwa mtu ambaye labda anatazama YouTube yuko nje ni alama ya kujumlisha alafu 255 alafu 6 alafu 28 82 12 42.